Naam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka Kurasini, Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Habari Maalum TV. Mtazamaji, sasa ni wakati wa kuweza kupata stori tatu kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ayubu Shimba, karibu sasa tuwe wote. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewakabidhi kwa mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mhasibu wa chuo cha ualimu Sumbawanga Eric Lutyamilwa na mkufunzi wa chuo hicho Godfrey Msenuka kwa tuhuma za kuchoma nyaraka za serikali na hivyo kupoteza taarifa za mradi wa ujenzi wa chuo cha ualimu Sumbawanga. Lutyamilwa na Msenuka ambaye alikuwa katibu wa ujenzi wanadaiwa kuchoma nyaraka hizo na hivyo kupoteza kumbukumbu za ujenzi wa mradi huo ambao manunuzi ya vifaa vya ujenzi yanadaiwa kufanywa mara tatu zaidi ya gharama halisi. Mheshimiwa Majaliwa amewakabidhi watendaji wa TAKUKURU jana Alhamisi Disemba 15 mwaka huu baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo unaojengwa katika kijiji cha Pitu Sumbawanga mkoani Rukwa. Stori ya pili, bodi ya maji bonde la Wami Ruvu imetoa siku 7 kwa kiwanda cha Mtibwa kuhakikisha kiwanda cha sukari cha Mtibwa kuhakikisha wanaziba mto Mkindo uliochepushwa bila ya idhini ya kibali cha matumizi ya maji kutoka bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kauli hiyo ya kusitisha na kurejesha mto Mkindo katika hali ya awali imetolewa na mwenyekiti wa bodi Bi Hafsa Mtasiwa wakati wa ziara ya bodi ilipotembelea eneo hilo la kiwanda cha sukari Mtibwa kwa ajili ya kukagua hali ya mto ilivyo kwa sasa kufuatia upungufu wa maji uliojitokeza siku chache zilizopita. Aidha, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde Wami Ruvu Mhandisi Elibariki Masi ameishukuru jumuiya ya watumia maji bonde dogo la mto Mkindo kwa kuibua uhalifu huo kuchepusha mto. Na sasa tumalizie, tuhitimishe stori yetu ya tatu kwa kuangazia taarifa ya kimichezo ambapo Manchester United na Liverpool zimeungana na Chelsea katika mbio za kumsajili mshambuliaji wa Borussia Dortmund Youssoufa Moukoko mwenye umri wa miaka 18. Hivi karibuni iliripotiwa kuwa Chelsea ilidaiwa kufungua zabuni ya pauni milioni 8.6, lakini ada hiyo inaweza kupanda huku vilabu vingine kutoka EPL vikiwa vimeingia sokoni kwa ajili ya kunasa kinda huyo. Kulingana na gazeti la The Times, United wangependa kuimarisha safu zao za mbele kwa huduma ya Moukoko. The Red Devils wako sokoni kusaka forward baada ya kuachana na Cristiano Ronaldo, wakati The Blues wakitafuta mbadala wa Armando Broja aliyepata jeraha msimu uliopita. Tamati ya stori tatu kwa siku hii ya leo, ni kushukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa stori tatu. Usiache kutufuatilia katika kingamuzi cha Star Times channel namba 126, yani 126, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ukiandika pale Habari Maalum TV unatupata popote pale ulipo mtazamaji. Mimi ni Ayubu Shimba, asante kwa kuwa na mimi, nikutakia wakati mwema.